Tuna furaha nakwambia hapa mioyo yetu kwa tunataka kuelimika.
Mm.
Tunazungumzia swala gani jamani? Tabia ya kulaumu ni
Tabia ya kulaumu, je, ni tatizo la afya ya akili au tuseme tu ni tatizo la kisaikolojia?
akili, tatizo la kisaikolojia. Mimi mwenzenu navyofahamu mimi kulaumu najuaga ni tabia mbaya tu ambayo mtu anakuwa nayo,
Mm.
Anajiendekeza.
lakini anajiendekeza of course, yeah.
Mm.
Lakini amna akipata mtu mwelewa wa kumwelekeza, huyu mtu ataacha, ataelewa.
Ataacha.
Ndio wanachukulia mimi mambo ya kulaumu.
Uko unaelewa kulaumu.
Nakumbuka mpaka wana wa Israeli mwenzangu, we Mungu kakupigania, umeona kabisa jeshi lote la Misri limeteketea kwenye
Eh, ndio
Kwenye
bahari ya Shamu.
ya Shamu.
maji
Naam.
Mnafika Mungu safari ya kwenda Kanani, katikati changamoto kidogo,
basi
Ah,
mnaanza
lawama.
wagonjwa hao bibi,
hey, we Musa wewe, yaani bora ukule kule kwenye ile minyama na yani mbona tulikuwa tunakula sasa huku yani umetuleta yani nyie.
ungetuacha. Eh.
Kwa hiyo nilikuwa naona tu ni tabia mbovu
Tabia mbaya watu kutokuwa na shukrani.
kabisa. Sasa tumemwalika John Ambrose, huyu ni mwanasaikolojia mwenzangu, kanishusha pumzi hapa, nimekuwa
Mm. Kakutoa, sio kakuchapumzi, kakutoa wenge.
mwenzangu, mbona wenge kama wenge?
Yani kakutoa wenge.
Mwenzangu ananiambia hili ni tatizo la afya ya akili mie makubwa jongo, afya ya
Eh.
Rita, hata mimi mwenzangu kanitoa hilo wengi.
akili. Hata wewe
Na wewe ulikuwa na hilo wenge.
Nakwambia hata siamini sasa, yani kulaumu, nilikuwa sijui kama kulaumu
Ulikuwa unajua kama
niweza kawa ni tatizo
inahusiana na afya ya akili.
mimi nilikuja kujua kwa sababu kuna sehemu nilisoma soma. Ndio nikasema ala, mwanzo mimi nilikuwa najua pia hivyo, lakini baadaye nilipopata kusoma soma makala fulani ndio nikajua ala. Sasa nikaanza nikawa nafuatilia. Kwanza nikasema ngoja nijikague mimi sio mgonjwa pia. Maana unajua ili nijipeleke hospitali.
Uanze na wewe kwanza.
Kwamba mimi sio mgonjwa.
Ndio
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwenzangu, ugonjwa huo sina.
Umepona.
ukajikuta kidogo.
Ugonjwa huo sina mwenzangu.
Asante. Basi yuko hapa msikilizaji wa Mama Mia ya EastAfricaradio, John Ambrose, mwana saikolojia. Jamani, karibu, jisikie huko nyumbani
Nashukuru.
kwa sababu najua wewe nyumbani kwako kuna amani.
Nashukuru na nimefurahi kukutana na ninyi.
Nyumbani kwake umefika.
Si mtu tu unamuona unajua alikotoka amani ipo.
Ipo.
Mwingine aliyevurugwa yaani ukimwangalia unajua huyu siwezi kumwambia karibu jisikie nyumbani
Mm. Hapa.
Kwa hiyo Boni unamwambiaje?
atatoka baruti. Baruti, Boni, karibu jisikie nyumbani Boni.
Nimependa sana hii pembe tatu triangle.
Karibu sana.
Naam.
Rita Yustasha.
Ndio.
Tunashukuru.
Pembe tatu
Karibu sana.
Yeah.
Tumesoma shule.
Ndio.
Niseme nishukuru kwa pia nafasi na kipindi hichi. Na mada mlioiweka hapa ni mnasema OngezaBando.
Naam.
Ndio.
Sasa inabidi bando la mwezi sio la siku.
Ndio.
Umeona
Kulaumu niseme wazi ni changamoto ya afya ya akili.
Mm.
Na watu wasishtuke kwa kusema ni changamoto ya afya ya akili. Ni vizuri tunaelezea, tunajadili, tunadadavua ili mtu aweze kufahamu kwamba kwa nini ni tatizo la afya ya akili.
Yeah.
Mhm.
Mimi ni mwanasaikolojia, I'm a cognitive behavioral psychologist. Na kikubwa ambacho tunakifanya ni kusaidia jamii, kuelimisha jamii namna ambavyo inaweza ikakabiliana na changamoto zilizopo.
Ndio.
Na tunakokwenda ni kubaya zaidi kuliko tulikotoka. Hili la kulaumu limegawanyika katika mafungu mawili.
Mhm.
Kuna kujilaumu na kuna
Shika daftari mwanangu.
Ndio.
kulaumu.
Kujilaumu na kulaumu.
Na kila limoja lina athari kubwa kiakili zaidi.
Mhm.
Na lililo libaya zaidi ni kujilaumu kuliko kulaumu.
Mm.
See.
Mhm. Tufunue hapo mtaalam.
Tunaposema unalaumu, you blame, maana yake ni unaonyesha kwamba yako makosa yaliyofanyika yanayokusababishia maumivu. Lazima kuwepo na hiyo lawama, unalaumu kwa sababu mtu kutenda, kufanya kitu kulivyo kusivyo mategemeo yako. Japo maandiko wasoma Biblia inasema, na niliandika, sijui kama mliona, ndio maana mkatafuta, sijajua, kwenye Instagram yangu ya John Saikolojia nasema usilaumu kabla hujachunguza,
Ndio.
Sawa sawa.
Okay.
kwa sababu lawama zinakuwa na hasira ndani yake. Yaani hakuna lawama isiyokuwa na hasira.
Na hasira.
Na lawama ikiwa na hasira, lawama ina chuki. Unaweza kuweka chuki kwa mtu, Ukaweka hasira kwa mtu na ukaweka kinyongo kwa mtu. Kwa hiyo lawama zako hizo zitakupelekea wewe kupata mchafuko zaidi wa kiakili.
Ndio.
Lakini kwa nini sasa kulaumu tunasema ni changamoto ya afya ya akili? Tuna kitu kinachoitwa utu, personality yako. Sasa personality ya mtu inajengwa au imetengenezwa na jinsi ubongo wako unavyofanya kazi. Nikisema ubongo wako unafanya kazi, si kitu cha kwanza namna unavyowaza. Lakini kitu cha pili, hisia zako. Na kitu cha tatu naweza nikasema mtazamo ulionao. Kinachokusaidia na kukuratibu vyote vitatu ni ubongo wako ndio unafanya. Sasa pale ubongo unapofanya ndivyo sivyo, elewa kwamba ubongo unafanya ndivyo sivyo, aidha unafanya jambo kupita zaidi ya kiwango kinachotakiwa au inafanya kazi chini ya kiwango kinachotakiwa. Kwa mfano, mtu anashangaa ni mjamzito, ujauzito anakaa miezi 9, anajifungua, mambo mengine yanasitishwa. Manake ni ubongo ndio unaratibu ya mzunguko mzima huo, kwamba hichi zuia, zuia hichi ili kizalishwa hichi kitaleta athari hizi hizi. Sasa wakati mwingine kinapoteza mwelekeo. Ndio tunapoteza mwelekeo.
Ubongo huo.
Ndio tunaita disorder. Haipo katika mpangilio wake. Ndio maana nikaanza kueleza kwamba inafanya ndivyo sivyo, kwamba haiko katika mpangilio wake.
Mpangilio wake.
Ninyi mnafanya, Rita, Yusta, mnafanya kipindi chenu kwenye mpangilio wake.
Yeah.
Kuna mahali nilikusikia mahali fulani ukasema hichi hakikuwepo, tumekichomekea tu.
Ndio.
Ya kwamba mpango unaojitambua kwamba mpango wako uko hivi, lakini nimeweka hichi katika mpango. Sasa ubongo unapofanya ndivyo sivyo, ndivyo changamoto zote za afya akili zinakozaliwa. Sasa katika utu zina athari tatu zinazotokea.
Okay.
Kuna kinaitwa, watu wasiangalie sana kusema personality ya level ya kwanza, level ya pili na level ya tatu. Yaani wako ambao wanapata changamoto katika level ya kwanza ambao tunaita suspicious. Lakini kuna ambao wanapata level ya pili wana changamoto za kihisia, na kuna wanapata level ya tatu ambao ni changamoto za hofu. Kwa mfano, hii ya za hofu, kuna watu ambao hata akifanya kazi vipi aendi likizo.
Okay.
Hata umpe likizo atafanya kazi tu. Na kuna mtu ambaye akifanya kazi hata uumwe wewe nyumbani, hakupeleka hospitali. Yeye yuko kazi tu, yuko na kazi, yuko busy. Wewe piga simu anakushangaa kwa nini unampigia simu sasa hivi.
Wakati upo kazini.
Kuna movie moja wanapenda kuangalia inaitwa Tehran. Utaona kuna baba mmoja mle ana kama tabia kama hizo. Yaani tunasema gani obsessive disorder. Yaani anakuwa ni kazi zaidi kushinda
Vitu vingine kwenye maisha yake.
vitu vingine katika majukumu. Sasa ukimuona unaweza kufikiri anapenda kazi, mchapa kazi, ukaona mtu ana tuzo ya kwanza, ya pili, ya tatu, kumbe wanampa mgonjwa wa akili tuzo, lakini pasipo kujua. Kwa sababu hajui asubuhi, hajui mchana, hajui saa ingine anatamani atalala ofisini na vitu kama hivyo.
Nyie.
Turudi kwenye mpangilio. Sasa hizi order hizi disorder tunazosema ndiko zinakozalisha changamoto tulizo nazo, na changamoto zake zinatokea namna sisi tunavyofikiri, namna sisi tunavyohisi juu ya watu na mazingira. Sasa ndiko lawama inakozaliwa, kwamba ninakimbilia kulaumu pasipo kufikiria. Kwa nini umechelewa?
Ndio.
Sasa pasipo kujua kwamba umechelewa pengine ni usafiri, pengine umechelewa ni kwa sababu ya dharura, au kuchelewa kwa sababu ya vitu vingine.
Dharura.
Wewe umechelewa, naanza kulaumu, inafuata hasira, matusi na kadhalika. Kwa ndio maana
Alafu ndo kama maeneo ya kazi au kwenye biashara tena.
ya ndivyo inavyokuwa. Sasa hili la kulaumu, mara nyingi lawama zake, changamoto yake kubwa ipo katika hasira, chuki, kinyongo, na matokeo yake kuleta madhara. Ndio unasikia kaua, ndio maana kaacha, kampiga, kafanya nini.
Du.
Lazima chanzo kilianza kwenye lawama. Lakini unaweza ukaona tofauti kati ya kulaumu na kujilaumu, hazipiti barabara moja.
Hapo hapo naomba nikushikilie tofauti kati ya kulaumu na kujilaumu.
Kulaumu na kujilaumu.
Tutarudi jamani, mapumziko mafupi kidogo kutoka studio. Jamani, unachelewa, unachelewa.
Ndio.
Ndio nilichokuwa nakisikia ndani, yani nachelewa Kumpa nafasi ya yeye kuendelea.
Azungumze kwenye kile alichokisema kwenye kulaumu na kujilaumu.
Azungumze na kujilaumu. Jamani, anatuzungumzia sisi hapa. Yaani sio sisi tu, mimi Yusta na Asha, na wewe ambao unatusikiliza.
Yeah. Pamoja na wewe ambaye unasikiliza Mama Mia kwenye East Africa Radio.
Yeah, kwa sababu kuna vitu ulivifanya, yaani mpaka leo miaka 10 imepita unajilaumu. Tafadhali tusaidie John, tofauti kati ya kujilaumu na kulaumu.
Kulaumu.
Au, asante, na niseme kama nilivyosema awali kwamba kujilaumu ni kubaya zaidi, bora kulaumu. Ile kujilaumu. Na nashukuru ulisema Instagram ni John Saikolojia.
Yeah, ni John
Yes,
John
Saikolojia.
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 Good, sawa.
Saikolojia ya Kiswahili cha kwetu hapa, sio lugha ya watu.
Okay, sawa sawa. Hivi mimi ngoja ni check hapa hapa na mimi niwe fan wako.
Ni neno moja,
Tuendelee.
ni John Saikolojia.
Ndio.
Sasa hii ya kujilaumu ina madhara makubwa zaidi na inasababishwa na mambo mengi zaidi kidogo. Tukisema kujilaumu maana yake ni kukata tamaa. You lose hope. Na kukata tamaa ni kujiondoa thamani.
Ndio.
Labda nizungumze kidogo kwamba unaposikia EastAfricaRadio mnatangaza, mtu anasikiliza vizuri huko alipo.
Ndio.
Kati ya mtu mmoja na mwingine watatofautiana katika usikivu kutokana na ubora wa chombo anachokitumia.
Ndiyo.
Kwamba wewe sauti yako inatoka ikiwa na kiwango kizuri, lakini kila mtu ataipokea kutokana na kiwango alicho nacho.
Ndio.
Na kiwango cha redio tunaipenda kuisikia kwenye speaker.
Yeah.
Lakini kiwango cha TV tunapenda kuona ule muonekano wake, uangavu wake na kadhalika.
Yeah.
Sasa ni vitu gani vinafanya hivyo? Ndani kama binadamu tuna kitu kinachoitwa intra power.
Intra power.
Intra power. Yaani iko nguvu ya ndani inayotuzalisha sisi kufanya vile vitu ambavyo tunafanya. Na kitu cha kwanza ambacho wengi tunaweza kukijua ni confidence, ujasiri. Nadhani marehemu Reginald Mengi alizungumza sana, I will, I can, I must.
Yeah, I must.
Manake kwa lugha moja ile ni intra power.
Say.
Ni mhubiri, ni muumini wa intra power, kwamba capacity ya radio yangu nikifunga vizuri, booster yangu, nikifunga booster, manake nitaona sauti nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo usione kwamba sauti ya mtu unasikika, unasikia kafunga booster. Kwa hiyo yeye manake alizungumzia juu ya booster. Sasa leo tunavyozungumza swala la kujilaumu ni kuiua, kuififisha nguvu ya ile power ulionayo inakupa wewe muonekano.
Okay.
Intra power. Sasa intra power ndio kuna ujasiri, kuna kule kuweka thamani, kuna kule kujipenda, kuna kule kujithamini. Zote hivi ni boosters zinazokuboost wewe, zinazokusukuma wewe kufanya yale ambayo unafanya.
Jamani.
Kwamba mnakuja kweli Asha, Yusta, mnakuja mnafanya kipindi kizuri, kuna msukumo ambao unaosukuma. Kuna mahali nilikusikia usema kipindi ni kitamu kushinda na vitu vingine.
Yeah.
Manake you umeweka thamani, umeiweka thamani kwenye hicho kitu, so inakupa wewe msukumo ule unaosukuma nao.
Oh yeah. Oh. Wow.
Sasa nini maana ya kujilaumu? Kujilaumu ni kusafisha, kuondoa zile booster zile ambazo zinakufanya. Na nini matokeo yake? Matokeo yake unaona there is no need to kuishi. Hakuna haja ya kuishi.
Skin.
Sasa wako watu ambao makundi au changamoto ambazo mtu anaweza akazipata zikamsababishia hii kujilaumu. Ya kwanza ni sonona, depression. Depression ni maradhi ya akili, ni ugonjwa wa akili, ni hali lakini ni ugonjwa wa akili ambao sehemu kubwa ya ugonjwa huu inakuondolea wewe, unaona kwamba dunia haikupi nafasi, watu wanaokuzunguka hauoni wewe una thamani, unajiona wewe ni mwenyewe. Sasa unaona sasa kupitia kujilaumu utaanza kulaumu.
Du.
Sasa ona sasa unakuwa na perception kwamba Yusta ni Rita nijali, Yusta nijali, Asha nijali, unaanza kuwa laumu.
Yeah. Hanipendi, hawanitaki.
Ndio maana unakaa muda wako hunioni mimi, huji kunitazama, hunioni nina thamani. Huko mwanzo ulikuwa unaona mimi nina thamani, sasa hivi sina thamani. Sasa unaona mtu anazungumza vile ukadhani ni mzima, kumbe ni mgonjwa wa sonona, ana masononeko, na sononeko ni ugonjwa wa akili ambao ni depression.
Maskini.
Kwa hiyo depression ile inampelekea mtu kuona kama hapewi thamani.
Umezoea kuja kwenye kipindi kufanya vizuri, huonekani Yusta mpaka saa za kipindi zinapita, saa moja unapigiwa, mbona huji, nije kufanya nini huko?
Ndio.
Sioni thamani hicho kitu, hamnithamini, hamfanyi chochote. Mmezungumza masuala ya zawadi hapa, ni wazi kwamba unaona hata kitu unachokipewa, hata kusema shukrani, unaona kina maana kitu unachokupa mimi hakina thamani. Inafikiria kufanya, unafikiria, unafikiria, unafikiria. Kwa hiyo mara nyingi lawama huishia pabaya, na kuishia kwa lawama ni kifo. That's the end of the road.
Se.
Mwisho wa barabara ni kifo. Kwa hiyo mwisho wa lawama, hasa kujilaumu, kuna kufanya wewe unapoteza thamani kama nilivyosema. Kama ulikuwa unaendelea na kitu huendi, kama nilivyosikia mna mention kwamba ziko shule ambazo zinakulipa wewe kiasi fulani kidogo kidogo, unajirudishia thamani. Nimesikia amezungumza habari ya viwanja, kanunue, maana kinakupa thamani. Alikuwa anazungumza Yusta hapa kuhusiana na masuala ya mna calculate kodi ya 50,000, 600,000 na kadhalika.
Ndio.
Alikuwa anatengeneza thamani ili wewe usije ukajilaumu baadaye, kwa nini mimi sikufanya lile.
Ya.
Nao watu ambao wamepata depression sasa ni watu wazima sasa. Kipindi Sinza huku kulikuwa ni viwanja vinauzwa, walikuwa na kazi nzuri, hawakufanya,
I say.
Wakaona mashamba ya mpunga.
wakaona mashamba ya mpunga. Sasa kinachofuata, mji umejengeka sasa hivi, wanajilaumu, hawezi kutoka nje, uso wangu nitauweka wapi? Anaona kwa nini niendelee kuishi, bora ni nife.
Ndio.
Kwa hiyo imeleta madhara makubwa. Kwa hiyo wasichezee matangazo haya ambayo mnayafanya sasa hivi, watu ambao wanaweka, baadaye ni ugonjwa unaotengeneza wa akili. Utakuja kutengeneza ugonjwa mbaya wa akili, kama sio kwako wewe, unakuja kutengenezea watoto wako ugonjwa wa akili, kwa sababu unajua baba alikuwa na hii, mbona baba hakuwa na hichi, rafiki yangu alikuwa na hii, mwisho anakuja kuona baba ulituzingua.
Ndio. Kwa kweli.
Kwa hiyo naona namna fulani. Kwa hiyo namna ya kukwepa, usiwe na lawama, kuwa na subira. Subira inakusaidia kuepusha lawama. Acha kufanya mambo kwa mlipuko, kukurupuka. Usikurupuke katika urafiki, usikurupuke katika kazi, usikurupuke katika mahusiano mengine. Lakini jambo lingine ni swala la kujitathmini. Penda kujijua hali yako inavyokwenda. Je, nilivyojisikia jana, ninavyojisikia sasa hivi, hali ikoje? Kwa sababu kwa kawaida mtu anayeanza kupata changamoto ya lawama huwa inaanza kuanzia siku ya 14. Yaani tokea siku ya kwanza ulianza kusikia dalili.
Kutokea wapi?
Asubuhi unaweza kuamka unajisikia kuchoka, unajisikia kuchoka.
Ah.
Bali ile dalili kusikia kuchoka, unasema labda kwa sababu jana nilifanya kazi nyingi. Unaanza kujilaumu kidogo, kwa nini nilifanya kazi nyingi namna hii na nimechoka namna hii.
Ndio. Nimechoka yani hivi jamani.
Unaanza kupoteza ladha ya kitu ulichokizoea wewe kukifanya wakati huo. Hali ikiendelea namna hiyo, ndio inakuja kufikia hatua ya mwisho, unakuwa ni mtu wa kujitenga. Kujitenga, unakuwa huone sababu ya kuishi, huone sababu ya kushirikiana, unaona watu wengine wote hawafai, unaanza kuona wengine wanapata paranosis. Paranoia ni hali ya mtu kumuona Yusta ni mtu mbaya, huyu ndio anayetuharibia.
Au Asha jamani.
Yaani au Asha au Rita anatuharibia, au Rita ni mtu mzuri, ni mzuri kweli.
Da.
Yaani hata ukiambia ni baya lolote la Rita huwezi, mtagombana, utabishana naye mwanzo mwisho.
Kubali.
Ndio maana ubishi na wenyewe changamoto zake.
Nyie. Siku nyingine tukuite kwa ajili ya ubishi.
Kwa hiyo yani the perception, mtazamo ulionao, mawazo ulionayo, fikra ulionayo ndio inayokuanisha wewe na akili ulionayo.
Du.
Yaani utalaumu kitu, utapenda kitu, utakibisha kitu, si kwa sababu ya kitu vile kilivyo, bali ni kwa kiwango cha akili yako kilivyo.
Yeah.
Naomba tuelewane hivyo. Chochote unachokifanya si kwa ubora wake ndivyo ulivyo, bali unaufanya kwa ubora wewe ulio nao, sio ubora wa kitu ulicho nacho.
John Ambrose, una dakika 3.
Dakika tatu mimi ni kusema tu ni lawama.
Yaani sio kama nakukatiza, nakupa tu taarifa kwamba una dakika 3 ujue jinsi ya ili usiondoke na kile ulichokuja nacho kwa kweli.
Hapana. Ninashukuru dakika tatu mimi kwangu. Hapana, nimekimaliza kwa sababu jukumu langu mimi ni kuoanisha, na ukitaka kujifunza zaidi unajifunza.
Du.
Lakini ya msingi niliposti kwenye Instagram yangu, usilaumu kabla ya kulifanyia kazi.
Sawa.
Naepuka sana kumkatisha mtu maneno. Niliposti vizuri kwenye, yani mtu anaongea hajamaliza tayari,
Nadakia.
Inakera.
Nyie.
ni ugonjwa wa akili.
Watangazaji basi, watangazaji wengi wana ugonjwa wa akili.
Mpaka hiyo. Si tunaangalia muda.
Hapana, haimaanishi hivyo nachomaanisha.
Sio kumkatisha huko.
Cheki
Usijipe ugonjwa. Maana sasa kama ni mgonjwa wa kwanza utaanza wewe hapo.
watangazaji walivyolipuka. Ndio.
Simaanishi Katika hili unalolizungumza.
Okay.
Kuna hali fulani hasa mke na mume, watu walioko kwenye mahusiano, maongezi yao, migogoro mingi inatokana na
Subiri kwanza mume wangu, ngoja kwanza hapo hapo, subiri kwa. Ngoja kwanza.
Ni bora hata unasema hivyo, subiri hapo hapo. Kwa sababu mengi ya matatizo tulionayo katika mahusiano, hatujibu hoja, tunaongeza hoja.
Ni kweli.
Yaani mimi sikusikilizi ili nilikuelewe, nilifanyie kazi lile unalolalamikia, bali mimi sikusikilizi bali nakuletea hoja yangu mimi.
Du.
Kabisa.
Kwa hiyo hakuna litakalofikia mwafaka.
Mungu.
Sana.
Kwa hiyo ule ni ugonjwa. Kwa sababu kwa nini nikasema John Ambrose anasema huu ni ugonjwa? Kwa sababu akili inakupa wewe usikivu, listening.
Hiyo mada
Yani
Okay.
nyingine naomba niandike kabisa.
listening, kwamba akili ina kutafsiri. Sasa hauipi akili nafasi ya kutafsiri ili uone kwamba mwenzangu hapa kaumia, mwenzangu unaona kafanyaje na kadhalika. Ukiona unisikilize zaidi ndio unaona mtu kapigwa. Hapigwi kwa sababu ya malalamiko au shida iliyotokea. Unapigwa kwa sababu unaona yale wewe upate nafasi ya kumshtumu zaidi, kushtumu zaidi. Kwa hiyo unaona anakuzidi nguvu, ndio inatokea mara kamwagiwa maji, mara kapigwa, mara kafanya vitu kama hivi.
Ndio.
Tunaweza tukaishi vizuri, tukawa na afya bora na mahusiano yetu yakawa mazuri kama tutathamini thamani ya mtu mwingine.
Hivi unafanya huduma ya kutuatendi mmoja mmoja huko Instagram tuje DM. Ukurasa wa Facebook
Ni John
John
upo John
Saikolojia.
Saikolojia.
Saikolojia, Instagram pia John Saikolojia.
Yeah.
Jamani, watu kama hawa ndio wa kuwafollow sasa.
Kwa kweli.
Sijui mnatuelewa?
Sio una follow page za udaku.
Umeelewa eh? Yaani watu kama hawa sasa ndio wa kuwafollow kwa sababu watakusaidia. Kwa hiyo kama una lolote wewe utamfuata huko kwenye page zake za mitandao ya kijamii. Haya wenzangu na mimi. Una lolote?
Mimi nimepata hapa mada zingine ndo ninaziandika ukweli, siku nyingine.
Tumuite tena.
Tumwalike. Kwanza kuna hiyo ya nani? Tumesema tutamwalika.
Jificha watu wataiba.
Kweli you are right. Watu wataiba. John, thank you for coming. Yaani mimi nakwambiaje hizi nondo ulizozitoa mimi nilikuwa najiona niko darasani hapa.
Nashukuru sana.
So umeniona niko na kinotebook naandika.
OngezaBando.
Umenisaidia.
Kwa kweli nimependa.
Karibu tena siku nyingine tutakualika.
Asante sana.
Nyie mambo haya.